Zungumza maneno haya. Aina hii ya maisha haijawahi kushindwa kuzaa roho iliyo bora na mwili ulio bora. Moja, kama utashindwa zingine tatu zilizoko mbele, basi unaweza ukajizuia ama ukajipangia utaratibu wa kujizuia baadhi ya vyakula au kujizuia kula vyakula baadhi ya masaa kwa siku nyingi, kama alivyofanya Danieli. Utasoma Danieli 1 mstari wa 3. Alijinyima vyakula, akala mtama na maji tu, akawa mbele za Bwana kwa miaka 3. Nimesema kwa siku nyingi, sio siku mbili, nyingi kwa wiki, nyingi kwa mwezi, nyingi kwa mwaka. Jizuie baadhi ya masaa. Sema kuanzia saa 4 hadi saa 8, saa 4 hadi saa 12, saa 1 hadi saa 12, kila siku nitakuwa siri, au kwa wiki siku 2, au kwa wiki siku 4, siku 5. Jizuie kwa namna hiyo. Kama hilo baya, hilo gumu, mchungaji, nitakonda, nitatia huruma. Kasome hiyo vitabu hivi nimeviandika. Hilo ni baya. Basi tumia la pili, kujipangia utaratibu wa kuomba masaa 3 kila siku. Hapo una usingizi, simama. Hapo miguu inauma, pambana. Omba kwa kuangalia saa, sio sheria. Sheria baadaye inakuleta kwenda kwa hiari. Bila sheria tungeishi ovyo ovyo. Kwa kuwa sheria zipo ndio maana tunaogopa kutenda makosa. Haleluya. Cha kwanza jiwekee sheria. Sio mimi Roho Mtakatifu anajua masaa yameshafika 3. Hapana. Angalia unapoanza na unapomaliza. Sio lazima uombe matatu mfululizo. Wakati mwingine omba moja, kafue nguo, kaoshe vyombo. Hapa maombi pamoja na kazi, sala na kazi. Haleluya. Hapa tuombi tungojee kula cha mtu. Unaomba unakula vya kwako. Unaomba saa 1 unafua nguo, unafanya biashara, unapanga nyanya, ukimaliza ukirudi unaomba. Kila mwanya, kila dakika, kila sekunde unayoipata. Kama umeshinda la kwanza, pambana ile la pili. Omba masaa 3 kila siku. Haleluya. Omba masaa. Utasoma hiyo Danieli 6:10. Utasoma ndio kilichounda roho iliyo bora. Haleluya. La tatu, jipangie kama umeshinda mawili, kuwa na muda mwingi wa kuwa na siku nyingi za kukaa au kushinda hemani au mlangoni pa Bwana. Utasoma Zaburi 27 mstari wa 4, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ni hili, nikae nyumbani mwake siku zote, nitafakari matendo yake, kwa kuwa tu atanisitiri siku ya mabaya. Haleluya. Umeshinda kuomba nyumbani hayaombeki. Ukimaliza kazi usikae kwenye umbea. Ukisali kama umeiari kusali zaidi, ni marufuku kuwa na marafiki wengi wa kuwatembelea au kukutembelea. Rafiki pekee ni Bwana. Hapa tutageuza marafiki wote mliokuwa mnangoja mtazikana, siku mkifa mtaonana hospitalini. Hapa tunawageuza, tunamwacha rafiki pekee Yesu Kristo, ambaye waje wasije ndiye anaweza kuwa pamoja nawe hata kaburini. Na jambo la mwisho, kuwa na mfungo mara nyingi kwa wiki au mikesha mara nyingi kila wiki. Kishinda mifungo basi mikesha mara nyingi, wala siku 3 siku 4 unakesha kanisa, unalala saa 8 saa 9 saa 10 kwa ajili ya kukusanya nguvu kidogo tu za kwenda kufanya kazi mchana. Yeyote utakayeweza haya mambo. Wakorintho wa pili sura 11 mstari wa 27. Paulo anasema katika kukesha mara nyingi, katika kufunga mara nyingi. Baadaye Paulo akawa na roho iliyo njema. Katika Luka 21 mstari wa 37, sema mchana alizungumza na watu hekaluni, usiku alienda kulala katika mlima wa Mzeituni. Kwa maisha haya, kihistoria maisha haya hajawahi kushindwa kuumba roho iliyo bora. Mwanadamu uliyekuja katika ibada hii Jumapili ya leo, furaha yetu sio kukuona kuingia katika jengo hili.